A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya salamu, insha Allah biidhnillahi lkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza jina hili adhim kabisa ambalo sio jina lingine ni Albasit. Kama tulivyokuwa tumetangulia kuwaomba radhi siku ya jana, ambako tumeanza rasmi tena kuendelea na majina yetu matukufu, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tena tunaendelea na jina letu lingine ambalo bila ya shaka katika mrorongo wa majina hili ni jina la 22 biidhnillahi lkarim. Nalo si jina lingine bali ni jina linalojulikana kama Albasit. Albasit ni miongoni mwa majina 99 ya Mwenyezi Mungu, tena miongoni mwa majina mazuri kabisa yenye maajabu yake katika utendaji. Lakini hili Albasit uzito wake ni nambari 72. Jina hili limebeba uzito wa namba 72. Lakini kadhalika jina hili limetajwa katika Qur'ani katika aya hii ambapo ni katika sura ya 13 aya nambari 26. Mwenyezi Mungu anasema Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Hiyo ndiyo aya ambayo imetaja jina hili yabsut wa yabsut au yabsut Albasit. Hilo ndilo jina au hiyo ndiyo aya iliyotaja jina hili tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jina hili biidhnillahi lkarim, hebu tuende tukatazame kazi za jina hili, kazi yake ni nini? Na nataka nikwambie ndugu yangu, kabla ya kwenda kutazama kazi ya jina hili, hebu zingatia maneno haya. Dhikri ni vitu muhimu sana, lakini pia dhikri ni kitu muhimu sana, na haya majina tunayoyataja ndiyo dhikri yenyewe. Na insha Allah biidhnillahi lkarim, tunakusudia kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anasikiliza vipindi vyetu aambatane na kuzisoma dhikri za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi aweze kufanikisha mipango yake katika kile ambacho atakachokuwa anakikusudia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika aya mbalimbali amezisifu dhikri, lakini leo tunakuletea dhikri za majina yake. Mungu anasema katika Ra'di, ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Aya nyingi sana zimeelezea habari za dhikri, lakini haina haja ya kuelezea sana dhikri. Lakini biidhnillahi alkarim, katika muda huu wa sasa, hebu tuende tukaone kazi ya dhikri ya jina hili. Watu wakilidhikiri vizuri jina hili, tuone ni namna gani linavyoweza kututengenezea mipango yetu. Sasa kazi yake jina hili, atakayedumu kulisoma jina hili na akalisoma sana sana sana, tena kwa idadi yake maalum, na idadi yake tumesema ni mara 72. Idadi yake ni mara 72 katika jina hili. Basi atakayekithiri kulisoma jina hili mara 72 katika kila baada ya swala ya faradhi, alafu kisha akimaliza mara 72 na vile vile akamswalia Mtume tena mara 72, na sala ya Mtume yenyewe ni hii ifuatayo, utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Hii ndiyo swala ya Mtume utakayesoma mara 72, kadhalika kama ulivyolitaja jina. Basi mtu huyu akikithiri kuisoma mara 72 kila baada ya swala, na vile vile akaisoma sala ya Mtume mara 72, basi Allah subhanahu wa ta'ala humkunjulia riziki yake kwa upana sana. Tena mtu huyu hato Yani Mwenyezi Mungu atamfungulia riziki yake, hataweza kukosa riziki sehemu yoyote, na wala hataweza kupata riziki sehemu moja tu. Wapo watu akienda sehemu fulani tu peke yake ndo panamkubali hiyo sehemu kwa ajili ya riziki, lakini sehemu nyingine haimkubali kiriziki. Sasa mtu huyu popote atakapokwenda, akiamua kuhama mkoa fulani kwenda mkoa fulani, kuhama nchi fulani kwenda nchi fulani, endapo tu anakithiri kulisoma jina hili, basi popote awapo Mwenyezi Mungu atampa riziki hapo hapo alipo. Mungu atamfungulia riziki tena kwa mapana na marefu. Na vile vile basi mtu huyu akizidi kukithiri zaidi kulisoma jina hili, basi riziki yake itakuwa, kila riziki inayokuwa inafunguka itakuwa ni riziki yenye baraka nyingi sana, na riziki ambayo itakuwa ikimuongoza katika kheri. Yani hataweza kuitumia riziki yake katika mabalaa na matatizo na shari, bali ataitumia riziki yake katika kheri endapo atakithiri zaidi na zaidi katika kulisoma jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile jambo lingine tena, atakayelisoma jina hili mara 72 kama kawaida na akamsalia Mtume mara 72, yani jina hili ukalisoma mara 72 na ukamsalia Mtume mara 72, lakini kila utakapokuwa unamaliza salati subhi, swala ya asubuhi, basi ufanye hivyo na umsalie Mtume mara 300 no, mara 72 kwa mara 72 msalie Mtume. Yani soma jina hili mara 72 kisha msalie Mtume mara 72, alafu kisha tia nia yako, mwambie Mungu unachokitaka, alafu rudia tena katika kumsalia Mtume, msalie Mtume mara 313. Hii iwe ni kila siku baada ya kumaliza swala ya subhi. Basi mtu huyu Mwenyezi Mungu atampa umaarufu sana, tena umaarufu wenye kheri na baraka. Kuna mtu anaweza akawa anataka umaarufu ili aweze kufanya kazi zake vizuri kibiashara, na nataka niwaambie, usiseme wewe hutaki umaarufu, utakuwa huwezi kufanya jambo lako ipasavyo. Umaarufu ndo unaweza kukufanyisha jambo lako. Endapo wewe utakuwa unauza bidhaa fulani, alafu ukiwa maarufu kwa hiyo bidhaa, basi watu wengi watakuwa ni wateja wako. Wewe unauza magari, alafu ukatengeneza jina kubwa katika magari ukawa maarufu, basi utakuwa ni mtu mzoefu wa kuuza magari. Lakini pia wewe mama ntilie utakuwa unapika chakula, wewe ni mpikaji chakula maarufu. Kwa hiyo Mungu atakupa umaarufu kupitia biashara yako. Mwenyezi Mungu atakupa umaarufu kupitia fani yako. Hata kama wewe ni fundi ujenzi, fundi magari, gereji, gerejia, labda fundi ma TV, madishi, si fundi chochote, basi endapo tu wewe unajishughulisha na kitu fulani na ukakithiri kulisoma jina hili mara 72 na ukamsalia Mtume mara 72 na kisha ukatia nia, alafu ukamsalia tena Mtume mara 313, biidhnillahi lkarim, Mwenyezi Mungu atakujaalia kheri kuwa maarufu kupitia fani yako ambayo umekuwa ukiifanya. Basi fani yako itakupa umaarufu na wateja wengi watapatikana kupitia umaarufu wa fani uliokuwa nayo biidhnillahi lkarim. Naomba insha Allah tusiache kulitumia hili jina kwa kila swala ya asubuhi, kwa kila yule ambaye ana fani yoyote, fani ya ualimu, fani ya serikali, fani ya popote pale unapofanya kazi zako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa umaarufu kupitia fani yako, na bila ya shaka utakuwa ni mwenye kufanya vizuri ipasavyo kwa uhakika wa zaidi na zaidi. Lakini hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu pia, ukisoma jina hili mara idadi yake ya 72 na vile vile ukaisomea biashara, yani wewe una biashara yako, unauza gari, unauza matunda, unauza nyanya, unauza mboga, unauza unga, unauza unga ni ieleweke vizuri, sio unga ule wa wale mateja wanaokula kwa ajili ya kusinzia na kupata steam. Unga wa kula chakula, yani kama unga mchele na kadhalika. Basi endapo utafanya biashara hii, Basi biidhnillahi lkarim, biashara yoyote ile ambayo unaikusudia, biidhnillahi lkarim, uisomee biashara yako. Lakini katika kuisomea biashara yako, yumkinu ikawa kama biashara yako haidhuriki kwa kuimwagia maji, basi chukua maji yako, maji ambayo yatakuwa ni maji ya kisima. Chukua maji ya kisima, kisha changanya na maji ya mvua, maji ya kisima na maji ya mvua, alafu kisha chukua maji ya marashi rozi, na kisha chukua mau zamzam, maji ya Zamzam, kisha changanya. Lakini maji ya Zamzam sio lazima yawe mengi, hata ukiweka kiasi kidogo tu cha vifuniko viwili vya chupa za kawaida, alafu ukayasomea maji hayo jina hili mara 72 na ukamsalia Mtume mara 72 biidhnillahi lkarim. Ukaikosha vizuri gari yako, kisha ukaimwagia maji haya, pikipiki yako ukaimwagia maji haya, sehemu ya biashara yako ukamwagamwaga maji haya. Au kama wewe ni mtu wa kutembeza biashara, kuna wapo watu wanajiita machinga, kuna wapo watu wao biashara zao ni za kutembea huku na kule kwa ajili ya kuuza, hawana sehemu maalum za kufanyia biashara, au watu hawa wanafanya biashara za kimtandao. Basi kinachotakiwa wewe ujipake, ukogee maji haya, yani unywe maji haya na kisha ujipake maji haya mwili mzima. Yani sio kujipaka, kujimwagia au kukogea. Tunamaanisha kwamba unachukua beseni unalikinga chini, beseni kubwa, alafu unachukua chombo chenye maji haya, unasimama wewe katikati ya beseni, kisha unaanza kujimwagia yale maji kutoka juu mpaka chini, na baada ya hapo yale maji yatakayobaki kwenye beseni utakwenda kuyamwaga sehemu twahara. Niliwahi kuzungumza kitu kama hichi, kuna mtu akaniuliza swali akasema, Maalim, sisi wengine tuko katika majumba ambayo yana magorofa, na ni kweli ukienda katika baadhi ya nchi kama Amerika, ukienda katika baadhi ya nchi kama hata Arabuni, unakuta watu wanaishi nyumba za roshen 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 roshen, gorofa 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 gorofa, zinakwenda zinakwenda zinakwenda. Mtu anakaa labda gorofa ya 14 kule juu, alafu baada ya kukoga ya maji, maji yake yeye yote ya mule ndani kwake huwa yanakwenda katika masinki, katika mabomba, yanapelekwa katika sehemu za uchafu. Sasa je, baada ya kumaliza kuyakogea maji haya, yanaweza akatamani kujua atayamwaga wapi maji haya? Sasa basi, mimi leo naomba nikufahamishe, we ukiwa unaishi sehemu za kama hizo, maana yake utakuwa hauna sehemu ya kuweza kumwaga maji yako, ila utakachokifanya maji hayo kwa sababu yanakuwa si mengi, yanakuwa ni machache, basi utakachokifanya haya maji unakuwa umetolea ubaya, yani ule ubaya uliokuwa katika mwili wako umekwenda kuvua, umekoshea ubaya maji haya. Basi maji haya si vibaya endapo utakwenda kuyamwaga katika sinki lako yakaenda, kwa sababu yamesafisha uchafu, basi nenda kayamwage sehemu ile, sio tatizo, pia itakuwa ni kheri kwako wewe. Kwa hiyo biidhnillahi lkarim, kwa kuyafanya hayo insha Allah Mwenyezi Mungu atakuzidishia kheri na Allah atakutia baraka na utaweza kuusafisha mwili wako, utakuwa safi na salama. Naomba insha Allah kila mtu aweze kupambana na kujitahidi kuhakikisha anaweza kufanya haya ambayo tumekuelekeza. Sasa insha Allah biidhnillahi lkarim, pia naomba niseme pia kitu kwa wale wote ambao watakaokuwa bado wanaendelea kutamani hawajasubscribe lakini wanatamani kuendelea kusikiliza madarisi yetu kama haya, tunaomba inshallah waende wakasubscribe na wapate kufuatilia madarasa yetu kama haya, ili mradi iwe sahali kwao na iwe kheri kwao na waweze kujifunza mambo mengi yale ambayo yatakayowasaidia katika maisha yao. Lakini pia nenda kabonyeza alama ya kusubscribe na pia ikibidi share na wenzako wapate kuona habari hii. Lakini pia tunawakumbusha wale ambao pengine tuna ujenzi wetu wa studio kama kawaida yetu, kwa wale insha Allah ambao wako tayari kuhusika na sisi, kuwa pamoja na sisi, tunawakumbusha insha Allah, hatukulazimisheni, bali kwa yoyote mwenye kuhitajia, mwenye kutaka, mwenye kuguswa, basi tunahitaji nondo 20, lakini pia tunahitaji mifuko takriban kama 17, kama kwenye 17 18 hivi si haba. Lakini nondo hizi, nondo moja inauzwa shilingi 23,000 nafikiri na 500 bila ya shaka.
Mfuko mmoja wa simenti unauzwa shilingi 17,500. Kwa ukiwa utatoa nondo mbili sawa, nondo tatu tano, mpaka na kueleweka na kuelekea mbele. Lakini pia ukiwa utatoa mfuko mmoja wa simenti, miwili na kuelekea mbele, basi vyovyote vile sisi tutapokea, na yoyote atakayefanya zoezi hilo la kutuma mfuko au nondo, basi insha Allah biidhnillahi lkarim, katika ujenzi wetu wa studio tutaweza kumtumia risiti ya tutakachokinunua. Tutahakikisha mpaka tumpatie risiti, atake asitake, lakini tutampatia risiti ili apate kutambua kwamba tumefanya uadilifu katika hilo, kwa sababu chaneli yetu ni chaneli yenye kufanya mambo kiuadilifu. Lakini pia jambo lingine, biidhnillahi lkarim, kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kutupatia vifaa vya studio, tumekuwa tukilisema sana hili swala, mwisho wa siku tunaelekea sasa mwisho wa kutoacha kulisema sana, kwa sababu hatupendi sana kulipigia kelele hili swala. Ila sasa hivi kama unaweza kurekebisha swala la kistudio, ujenzi wa studio, naamini hili swala pengine watu wengi linaweza kuwagusa na wanaweza wakalitekeleza na wakalifanya. Insha Allah kufikia hapo tunasema kwamba atakayeweza kutupatia vifaa hivi, basi insha Allah tutamuombea dua na tutamfanyia dua madhubuti kwa ajili yake yeye, na ataweka nia zake kwa kutumia majina yake, na insha Allah tutaweza kumfanyia dua maalum. Lakini nambari zetu za simu za kupiga, kama mtu ana swali, ana jambo lolote anataka kulifahamu na kulitambua, utatupigia kupitia nambari za simu za 0713 52 19 44, ambapo ukiwa nje ya nchi itakuwa ni jumlisha, yani plus 255 713 521944. Insha Allah biidhnillahi lkarim. Ulikuwa nami ndugu yako al-akh al-ustadh Muhammad Kundian Uncle K Aturiyu, ulikuwa nami katika channel yetu. Tunakuasa na kukuomba usiache kusubscribe ili mradi uweze kujifunza mambo mengi katika ilmu zetu na kuweza kujua mambo mengi yatakayokufaa katika dunia hii pamoja na akhira yako, lakini pia vile vile kuweza kujifunza ilmu za kitwiba pamoja na dua. Wal afwa minkum.